Mswada tata wa kurekebisha sheria za usalama umeendelea kuibua hisia miongoni mwa Wakenya. Hii leo wakuu wa upinzani wamejumuika na mashirika yasiyo ya serikali kwenye ukumbi wa Ufungamano kujadili mswada huo. Wakereketwa hao wametetea uhuru wa vyombo vya habari huku wakikata kauli ya kuwasilisha rufaa mahakamani kuupinga mswada huo iwapo serikali itaupitisha kuwa sheria. Mohammed Mahmoud alihudhuria kikao hicho.
Vinara wa CORD Raila Odinga na Moses Wetangula wameongoza mashirika ya jamii na kuelezea masikitiko katika hatua ya serikali ya kuandaa mswada wa usalama ambao unaarifiwa kuwa kanuni zinazokiuka haki za binadamu. Wakizungumza katika jumba la Ufungamano, viongozi hao wamekashifu vikali baadhi ya vipengee vya mswada huo.
Wakati umefika sasa kwa Wakenya kusimama na kusema la. Must say no. Manake sheria ambayo imebuniwa ni sheria ya kiimla.
This is the single most dangerous piece of legislation ever introduced in this country.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya washikadau wa vyombo vya habari kutoa mapendekezo yao, huku mashirika ya haki za binadamu yakitaka mswada huo kuangaliwa kwa kina kabla ya kupitishwa bungeni.
Shida sio sheria duni. Shida ni utekelezaji duni na ufisadi.
Mwenye nguvu mpishe, ndiyo kauli iliyojitokeza kwa matamshi ya seneta wa Machakos Johnson Muthama, akionyesha kuvunjika moyo kutokana na idadi kubwa ya wabunge wa mrengo wa Jubilee.
We cannot beat the tyranny of numbers, but we can beat with the wishes of Kenyans.
If the bill itself does not come to Senate, it will be in a total violation of the Constitution.
Kauli ya viongozi hawa ni kwamba watawasilisha rufaa mahakamani iwapo serikali itatumia mamlaka yake visivyo na kuupitisha. Huku ikisalia siku mbili tu kabla mswada huu tata kufikishwa bungeni na kujadiliwa kwa mara ya mwisho, washikadau wa vyombo vya habari wametaka baadhi ya vipengee kufanyiwa marekebisho, huku muungano wa CORD wakitaka sheria hizo kutupiliwa mbali kwa jumla. Mohammed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.